Ally Bakari, karibu sana bwana.
Asante sana. Idi Salim Kidedea.
Ndio.
Ulama.
Ali.
Umeona ndugu yangu Michael alikuwa anajitetea sana kwamba mwaka mpya umemkuta wapi?
Nimesikitika kaka, labda useme na wewe kaka.
Michael mtu wa kujitetea huyu.
Na wewe uliko wapi?
Mimi ulinikutia humu humu ndani. Tulikuwa tuna kipindi cha live
Umeona bwana?
Bora wewe kidogo hujakuta nyumbani, nilipata mwenzangu.
nguvu mpaka kimeisha hapa.
Huu naye kumkuta mwaka mpya nyumbani.
Umenikuta kazini.
Bwana wewe.
Amesema umekuta kazini.
Mimi
Mimi nilichokuwa natafuta ni kumpata mwenzangu ambaye mwaka mpya kumkuta nyumbani.
wewe sasa
Labda hapa angekuwepo Injo ndio ungempata.
ungekuwa naye pande moja.
Injo ndio ungempata.
Naam, karibu sana bwana.
Asante sana.
Naona kuna mambo mazuri kwa mwaka mpya huu bila shaka.
Yes, nikasema lazima nije kusalimia katika kipindi hichi maridhawa kabisa cha michezo.
Ndio, karibu sana. Kabisa.
Unajua sasa hivi jana kuna watu walitambulisha mchezaji, lakini siku tarehe 1 leo
Tarehe 1.
Tarehe mosi.
zimebakia siku ngapi? Tarehe mosi eh?
Tarehe mosi, wasema mosi.
Sahihi. Wewe ukulala nyumbani jana ndio maana upo sahihi.
Tuna watu wa Kiswahili bwana.
Niko saidi hapo.
Naam, Idi Salim Kidedea, tu yaangazia yale ambayo yamechukua nafasi zaidi katika mitandao ya kijamii na haswa leo hii tarehe mosi kama alivyosema Michael Hyera ya mwaka 2024 mwezi wa kwanza, si ndio?
Ndio. Naam.
Yes, tunaanza moja kwa moja katika ukurasa wa Simba Sports. Inafahamika ya kwamba hili ni dirisha dogo la usajili na siku zinazidi kusonga mbele na watu walikuwa wanazisubiri hizi timu kubwa kubwa. Azam tumeona wametambulisha, Yanga wametambulisha, sasa Simba wenyewe wanasema chaji simu, weka bando alafu kaa karibu na Simba App. Zawadi ya mwaka mpya ipo tayari kutangazwa. Hao ndio Simba Sports.
Ase.
Wanasema uweke bando na hakikisha simu yako ina chaji muda
Yana chaji.
Sasa kwani kwa hiyo itakuwa ni ile ile namba 7 au namba 7 atamtoa kule?
wowote. Hayo sasa ndio unatakiwa uweke bando ili kupata majibu.
Ndio pale umeambiwa, ndio kuna mtu kasema pale wamebipu
Sababu namba 7 si kuna mtu anavaa pale.
Wamebipu tunawapigia sasa.
tunawapigia.
Waliobipu akina nani sijui. Adrian, inawezekana ukawafahamu waliobipu.
Hapana, siwafahamu.
Kweli?
Watu wengi wamebipu. Watu wengi wamebipu, simu nyingi zimeingia.
Sawa.
Sawa, tutoke hapo twende.
Pengine Mashujaa amebipu kwa kumtambulisha Balama Mapinduzi.
Inawezekana.
Inawezekana.
Tutoke hapo twende katika ukurasa wa Yanga, wenyewe wameweka picha leo hii za Okrah wakisema mchezaji mkubwa ndani ya klabu kubwa, official Okrah Magic. Na utambulisho wake jana ulikuwa ni wa kimagic magic kidogo Ulienda kimagic Ule utambulisho unaonekana ulikuwa unasadifu jina la Okrah Magic.
Okrah Magic ametambulishwa kimagic.
Hivi hii hapa ni
Burudani kwa wote.
Burudani kwa wote.
burudani kwa wote.
Mmoja wa wadhamini wa Yanga. Umeona hiyo?
Umeitafuta mpaka umeipata.
Hiyo ni burudani kwa wote mzee wangu.
Nimeiona.
Labda Michael, usajili huu kwa nukta kidogo tu, usajili huu wa Yanga wa Okrah Magic unauzungumziaje? Tunamfahamu alifika hapa Tanzania na tumepata sifa huko alikokuwepo kidogo, inasemekana kasi yake ilikuwa ni kubwa.
Ya, huko alikotoka namba zake nafikiri pia ndizo ambazo zimewashawishi Yanga kuanza kumwangalia tena.
Okay.
Kama angeondoka na namba zake zingekuwa zimedrop huko ambako alikwenda, kwa maana Bechem hakuna ambaye angefikiria kumrudisha.
Okay.
Lakini namba za Bechem inawezekana zikawa zimefanya Yanga kuona kwamba huyu kwa nini alikwama hapa na huko amekuwa na namba hizi. Maana yake bado anaonekana kuwa bado ni.
Sawa. Yes, tutoke hapo twende bwana nje huko kidogo. Unajua juzi kulikuwa na mchezo ule kati ya Al Nassr na wale Al Taun. Al Nassr walikuwa ugenini na mchezo ule dakika ya 92 ya mchezo, maana dakika za nyongeza tunaweza kusema, Cristiano Ronaldo na yeye akafunga goli kwa sababu walishinda goli 4-1. Akafunga goli. Goli lile lilikuwa ni la 54 katika michezo ya ngazi ya klabu lakini pia ya taifa. Na hiyo ikamfanya Cristiano Ronaldo kuwa ni mwana michezo ama mwanasoka ambaye amefunga magoli mengi zaidi kwa mwaka ambao umemalizika jana. Yeye akiwa na 54, aliyefuatia 52 Harry Kane na Kylian Mbappe wakiwa na 52 na Erling Haaland wakiwa na 50.
Harry Kane, Kylian Mbappe, Erling Haaland, Garnacho, German Cano.
Katika umri wa miaka 38 Cristiano Ronaldo anafunga magoli hayo 54. Yes, tutoke hapo twende katika ukurasa wa Azam TV Sports. Wenyewe hawakutuacha hivi hivi katika kukaribisha mwaka mpya wa 2024. Wanasema tunawatakia kheri ya mwaka mpya mwaka 2024. Tuna matumaini kabisa ya wale ambao wanafuatilia ukurasa wetu wa Azam TV Sports, tutaendelea kuwa nao na burudani nyingi nyingi na taarifa zote za michezo za uhakika utazipata kupitia katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii za Azam TV, lakini haswa ukurasa wetu huu wa michezo wa Azam TV Sports. Yes, tumalizie.
Lakini hapo kwenye comment hapo namtakia birthday pia tatu.
Yes, anasema. Okay. Yes, tumalizie na ukurasa wa meneja wa habari na Mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally jana alikuwa wakati wana safari inaanza kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, kulikuwa kuna mbwembwe nyingi katika ukurasa wake, hakukukauka, na aliweka posti hii akasema, wenye Zanzibar yetu tumewasili. Hiyo ni baada ya kufika Zanzibar, na unaweza kaona pa karibu Zanzibar kwa wale waliofika Zanzibar wanapajua hapa ni bandarini pale, utapokelewa na maneno haya ukiwa unakaribia bandari ile pale Zanzibar, karibu Zanzibar.
Zanzibar.
Wanasema wenye Zanzibar wamefika, lakini kuna mtu anasema yani Yanga Africa imeasisiwa na Mzee Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, alafu useme Simba ndio wenye Zanzibar. Haya mengine tuyaache.
Kweli.
Bana, mimi nimemaliza.
Bwana, ndio hayo umetuletea. Sisi tunakushukuru sana
Mimi naendelea kusema tu na kutakia kheri ya mwaka mpya.
bwana kwa sote, wa kheri na baraka kwa sote, na kipindi cha Viwanjani.
Ninaamini kabisa utakuwa ni mwaka wa kheri kwetu sote na kipindi cha Viwanjani pia.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante.
Na ni
Tunashukuru sana umeanza mwaka kaka.
Ally Bakari huyo mwenzetu akimaliza yale ya mitandaoni ambayo ametuletea kwa siku ya leo. Kwa mara ya kwanza unaweza ukasema anaingia katika historia naye kwa mwaka huu ya mitandaoni kwa mara ya kwanza anatuletea Ally Bakari, na bila shaka umeenjoy na umefurahia yale yote ambayo ametuletea Ally Bakari.